Chairman.
Kuwashukuru sana wenzetu wa TATO kwa kuweza kutoa gari kama hili ambalo litatusaidia sana kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa upande wa utalii, ikiwa ni pamoja na masuala ya wasafirishaji, kwamba tutakuwa na vituo maalum barabarani ambavyo ndivyo tutakavyovitumia sasa kuweza kutoa huduma zetu, kwa maana kwamba kuweza kukagua au kuweza kufuatilia mienendo ya madereva wanaoendesha magari haya ya utalii, lakini bila usumbufu au bila kuleta tatizo kwa watalii wetu. Kwa hiyo hili gari limetolewa kwa ajili ya kazi hiyo, na limetolewa na wenzetu hawa wa TATO ambao ndio makampuni au taasisi zinazoshughulika na masuala ya utalii hapa mkoani Arusha. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa hili gari, lakini naamini kwamba uzinduzi rasmi wa hili gari pamoja na hivi vituo mtaandaa ili uweze kufanywa na viongozi wakubwa sana. Nilikuwa naomba ikiwezekana hata uzinduzi ufanywe na mkuu wetu wa jeshi la polisi, afande wetu Simon Sirro, aje afanye uzinduzi wa hivi vituo, ikiwa ni pamoja na hili gari muweze kulikabidhi rasmi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa huduma kwa watalii. Na nilikuwa naomba isiishie tu kwa mkoa wa Arusha, lakini iwe pia kwa mikoa mingine, ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na mtandao mzuri wa kutoa huduma kwa watalii, kwamba tukijenga mazingira mazuri kwa watalii, basi tutakuwa ni kivutio, Tanzania itakuwa ni kivutio, na tutahakikisha kwamba watalii wengi wanakuja hapa nchini, na kwamba sisi kama watendaji basi tusiwe vikwazo kwa ajili ya watalii pamoja na nyinyi mnaotoa huduma, lakini pia tutazingatia sana usalama, kwa sababu kama watalii wanakuja hawatakuwa salama, basi pia itakuwa ni tatizo. Mimi nawashukuru sana. Hii gari ni mpya kabisa, mpya kabisa, na naamini itatusaidia kwa lakini niseme tu kwamba baada ya kukamilika kwa miundombinu katika hivyo vituo ambavyo tumeviainisha kwa ajili ya kuhudumia watalii na hili gari, basi mimi nitaomba kabisa kwa heshima na taadhima nimwalike mkuu wetu wa jeshi la polisi, Afande Inspector General wa polisi, Afande Simon Sirro, basi aje afanye uzinduzi wa hivi vituo, ikiwa ni pamoja na kumkabidhi hili gari kwa ajili ya shughuli za kuhudumia watalii, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa watalii wetu wanaofika mkoani Arusha. Na niwaombe tu pia kwamba tusiishie tu mkoa wa Arusha, tuende katika maeneo mengine. Kuna maeneo ambapo pia ni vivutio vya watalii, watalii wanakwenda kule. Kwa hiyo tujaribu kuangalia pia na nje ya mkoa wa Arusha. Lakini kwa hatua hii ya kuanzia niseme kwamba ni hatua ambayo kwa kiasi kikubwa sana itapunguza hii kero au changamoto hizi za kwamba magari ya watalii yalikuwa yanasimamishwa maeneo mbalimbali. Sasa tutakuwa na vituo maalum kwa ajili ya kuwasimamisha au kukagua haya magari ya utalii. Na nimeelekeza kwamba wakati miundombinu inaandaliwa kupelekwa kwenye hayo maeneo, kwamba askari wetu waanze kuwekwa kwenye yale maeneo kwa ajili ya kuzoea na kuweza kuangalia wanakutana na changamoto gani, ili sasa tutakapoanza uzinduzi rasmi basi tuwe tumeisha Jua tatizo liko wapi, tumeshalitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na nyinyi ili kuhakikisha kwamba huduma inakuwa nzuri na inakuwa kiwango cha juu. Kwa hiyo naamini kwamba tutakuwa hii kero tutakuwa tumeipunguza kwa kiwango kikubwa, kama sio kuimaliza kabisa.
Naitwa Henry Kimambo, ni makamu mwenyekiti wa TATO, na siku ya leo tumekuwa na kamanda wa usalama barabarani Tanzania. Alitutembelea kidogo kwa ajili ya kuangalia jitihada za ushirikiano wa TATO pamoja na jeshi la polisi katika nyanja ya usalama barabarani, kuona kwamba tunafanya jitihada zipi, tunashirikiana vipi na tuboreshe zaidi vipi kuhakikisha kwamba watalii wanapata huduma yao nchini Tanzania kwa uzuri, kwa urahisi na bila usumbufu wala changamoto ambazo tulikuwa nazo hapo awali. Na kikubwa zaidi, hata nyie mmeona kwamba kwa kweli amefurahishwa na jitihada zetu, na pia yeye anaunga mkono wazo letu la huduma hii kusambazwa nchi nzima. Kwa hiyo tumeona gari la polisi, tumeona kontena, na kontena hizi ziko 4 kwa Tanzania, kwa Arusha nzima. Kwa hiyo kila mahali patapokuwa na hii kontena moja kutakuwa na huduma ya choo na ofisi ndogo kwa ajili ya kuhudumia watalii. Kwa hiyo sasa hizi tunaelekea kwenda kuona pia hizo sehemu ambazo hivyo vyoo na ofisi zinajengwa. Gari limetugharimu karibia dola, tumelipa dola 45,000 kwa sababu tumenunua kwa ushirikiano na jeshi la polisi. Kwa hiyo TATO walinunua gari jipya kabisa Toyota 0 kilomita, na jeshi la polisi kupitia IGP wetu Kamanda Sirro wakalipia kodi kwa ajili ya gari hili. Kwa hiyo sasa ni mali ya polisi kwa ajili ya kituo cha Tourism and Diplomatic Unit Arusha. Kwa hiyo utaona hizo sirens, hiyo carrier, spare tire rack na bulba kule mbele, vyote hivyo vimefanywa na ASPO pamoja na kuweka maandishi yote haya. Hata makontena haya hapa yalikuja kama makontena tu ya kawaida tunayoyafahamu, lakini hayo mabadiliko yote mlioyaona yamefanywa na Hanspo, na ndio.